Afisa habari na mawasiliano wa klabu ya Simba Sports amezungumza baada ya kutua nchini leo wakitokea Eswatini baada ya ushindi mnono wa bao 3-0 dhidi ya Nsingizini Hotspurs. Amesema, tumekuja hapa makao makuu ya TFF kuzungumzia mchezo wa marudiano dhidi ya Nsingizini Hotspurs. Sababu ya kufanyia hapa TFF ni kuonyesha heshima yetu kwa mamlaka hii na mafanikio ambayo yamepatikana chini ya uongozi wa Wallace Karia. Mchezo wa marudiano dhidi ya Nsingizini Hotspurs utachezwa Jumapili Oktoba 26, 2025 kuanzia saa 10 kamili jioni. Nitumie nafasi hii kuwatangazia mashabiki wetu kwamba mchezo huu wataruhusiwa kuingia uwanjani na tunawashukuru mashabiki wote ambao walijitoa kwa hali na mali kulipia faini. Matoleo hayakuwa makubwa sana, lakini hicho tulichokipata klabu tutaongezea. Uongozi wa Simba tunakemea vitendo vyote. Uongozi wa Simba tunakemea vitendo vyote ambavyo vitasababisha kufungiwa kuelekea mchezo huu. Ni marufuku kuwasha moto na ni marufuku mashabiki kuingia uwanjani eneo la pichi. Haya ndiyo mambo mawili ambayo yametuingiza kwenye adhabu. Wapo watu wanavaa jezi ya Simba lakini sio mashabiki wa Simba. Wananunua tiketi na kuja uwanjani ili kuja kutuharibia. Tunawatangazia, yeyote ambaye atafanya vitendo hivi kwa makusudi, tutamtangaza mtu huyu, tutaruka naye mazima hapo uwanjani. Kikosi kilirejea jana Dar es Salaam. Leo vijana wamepumzika na kesho watarudi Mo Simba Arena kuanza maandalizi ya mchezo wa Jumapili. Tunayo furaha ya kocha wetu Selemani Matola amemaliza adhabu yake, hivyo atakuwepo kwenye benchi Jumapili kuendelea na majukumu yake, na mchezaji wetu Alassane Kante atarudi uwanjani kuendelea kuitumikia Simba. Kuelekea mchezo huu tumeweka viingilio vya kitajiri. Viingilio ni Tanzanite shilingi 250,000, Platinum shilingi 150,000, VIPA shilingi 30,000, VIPB shilingi 20,000, VIPC shilingi 10,000 na mzunguko ni shilingi 5,000. Afrika hii timu zenye uhakika wa kucheza makundi mara 7 mfululizo ni Al Ahly na Mamelodi, na sisi tunaongezeka hapo. Ni mechi ambayo inatuongezea thamani kwenye klabu yetu, na mwanasimba asitoke akaidharau hii mechi. Tutizame huu mchezo kama mchezo mpya, itakuwa haina maana yoyote tuje hapa tufungwe bao moja au mbili au twende matuta. Hatupo tayari kuona hiyo fedheha. Tuhesabu bado ni bila bila. Mpaka sasa sisi tumeshinda mechi moja na bado hatujafuzu. Mechi hii ya kufuzu tunataka kujaza uwanja wa Mkapa. Hatutatakiwa kuchukulia poa kwenye mpira, hakuna kitu cha kawaida. Twendeni tukaujaze uwanja wa Benjamin Mkapa, na sare yetu siku ya Jumapili itakuwa ni jezi nyekundu ya kuskani. Usije na jezi ya zamani tafadhali. Kila mwana Simba aje na jezi mpya ya Jairut. Wanasimba tuna sababu za kuja uwanjani, maana mechi iliyopita tuliangalizia mchezo tukiwa Coco Beach ili tuuma. Tunalazimika kwenda uwanjani ili kumkaribisha meneja Dimitar Pantev akutane na wanasimba kwa mara ya kwanza, aione Simba Sport ipoje. Kwa kifupi, Oktoba 26 itakuwa Simba Day ya Pantev, maana ile nyingine hakuwepo. Tulikuwa tunapiga kelele kwamba Simba yetu hatuelewi inavyocheza, lakini sasa imerejea. Simba ya kutisha imerejea, Simba ya kushambulia muda wote imerejea. Sasa unabaki nyumbani kufanya nini? Na haya siyo maneno ya kutoka usingizi, haya ni maneno ya kuona inacheza. Na pale mwalimu anasema uwanja ulikuwa mdogo, sasa uwanja wa Mkapa anakwenda kwenye uwanja mkubwa. Njoo uwanja wa Mkapa uone Simba ikifanya balaa zito. Tuna kila sababu ya kuonyesha utofauti wa sisi na wengine. Sisi ndio timu pekee ya Tanzania ambayo imepata ushindi ugenini. Zanzibar sio nje ya Tanzania. Tunayo sababu ya kutamba, maana sio rahisi kumtandika bingwa Eswatini mabao 3-0. Kila mwanasimba ana wajibu wa kulipa kiingilio chake yeye mwenyewe. Naona wengine wameanza kampeni watu waende bure. Sasa pamoja na kwamba tumeshashinda mabao 3, twendeni tukaonyeshe nguvu yetu. Mechi ya Oktoba 26 itakuwa mechi ya kumuona Dimitar Pantev halisi akiwa na ukatili kwenye uwanja wa vita. Kwenye mchezo ule wa kwanza mwalimu aliweka wazi kwamba Bado hajaridhika na kiwango cha timu yake. Kipo kitu mwalimu anakitaka na sisi bado hatujakijua. Sababu mwalimu anasema kwamba hajaridhika na sisi tunakwenda na kauli mbiu ya hatujaridhika, tunataka zaidi. Msiba pekee ndio hauna kiingilio. Sisi tunakwenda kwenye starehe, lazima kuwe na kiingilio. Huwezi kwenda kumuona mchezaji wa kombe la dunia la vilabu Selemani Mwalimu, Rushine Kagoma, Morris Wilson Nangu, haiwezi kuwa bure. Siku hiyo sisi tunakwenda kuenjoy. Kama una bebi wako njoo naye, kama una familia njoo nayo. Hii ni starehe, haiwezi kuwa bure, amesema semaji Ahmed Ally akifanya kampeni yake kuelekea katika mchezo wa marudiano kati ya Nsingizini Hotspurs ambao wao tayari wana mtaji wa mabao 3-0. Na hii ni Neli TV, asante kwa kuendelea kutufuatilia. Pia usisahau kulike, kushare, kucomment pamoja na kusubscribe chaneli yetu ili uendelee kufurahia taarifa zetu mbalimbali za kimichezo kutokea ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Nami ni Sport Lady Queen Lizzy, hadi wakati mwingine, kwa heri.